Na mtazamaji wangu wa Global TV kokote pale ambapo unazidi kutufuatilia kutoka hapa 254 nchini Kenya. Leo tupo katika shule ya msingi ya Kahuho Road Academy ambapo tutakuwa tunazungumzia swala zima la mitihani ya darasa la 8 ambayo ilianza asubuhi na hivi sasa wanafunzi wapo nje kwa ajili ya kupata chakula cha mchana na ratiba kuendelea kama ambavyo inastahili. Labda hapo nipo na mwanafunzi mmoja ambaye atajitambulisha kwenu kwamba anaitwa nani na tujue mawili matatu kuhusiana na mtihani ulikuwa vipi. Unaitwa nani?
Charlene Roberto.
Charlene Roberto.
14.
Charlene, labda wewe kama mtahiniwa umeona vipi mtihani kwanza?
Mtihani haukuwa mgumu wala rahisi, inalingana na mwanafunzi mwenyewe amejitayarisha vipi.
So wewe una matumaini yapi? Expectations zako ni gani kwenye mtihani?
Natumaini kuwa nitapita na nimeona kuwa nimejitayarisha vyema, kwa hivyo natumaini kuwa nitapata matokeo mazuri.
Kuna any cheating ambayo imekuwa labda katika chumba cha mitihani?
La hasha.
Walimu waliwafundisha vizuri?
Naam.
Labda una maoni gani kwa wanafunzi wenzako ambao labda sasa hivi wanakutizama pale nje?
Nawaambia wazidi kumwomba Mola na wazidi kudurusu, watapita tu.
Hayo amekuwa maoni yake Charlene kutoka hapa Kahuho Road Academy ambapo anasema kwamba mtihani kwake yeye anasema uko vizuri, si mgumu na si mrahisi. Basi tutazidi kufuatilia kwamba tuone kwamba mitihani itaendelea namna gani. Nimebahatika pia kukutana na mwanafunzi wa jinsia ya kiume ili kuhakikisha kwamba tuna balance ile jinsia, naye anaitwa Andrew kama ambavyo nimetambulishwa na mwalimu wake. Andrew, mambo vipi?
Niko sawa.
Mtihani uko vipi? Una furaha sana, umefaulu nini?
Iko tu sawa, iko tu sawa.
Uko sawa. Una lipi la kusema?
Tuzidi kujitahidi tukiendelea na mtihani ili tufaulu mwishowe.
Unaona ukienda kidato cha kwanza?
Naam.
Mungu akusaidie na ufanikiwe mahali ambapo unapataka. Labda una maoni gani ambayo labda unaweza kumjenga mtu? Ni somo gani unalipenda zaidi?
Hesabu.
Hesabu. Kwa hiyo hesabu to expect kwamba una A.
Naam.
Mungu akubariki. Hayo imekuwa maoni yake Andrew, anasema kwamba mtihani kwake umekuwa mzuri. Basi tuzidi kuombea watoto wetu nao wafanye vizuri kwenye mitihani yao ili inapotoka wakapate kutuletea uongozi bora katika nchi yetu. Global TV kutoka hapa ni
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za injinia, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Kwa habari za kitaifa, kimataifa, biashara, sanaa, burudani na michezo, usikose kutazama Global TV Online kila siku. Na kwa sasa Global TV ni mshirika wa Sauti ya Amerika VOA.